Isaac Piganio ni brand manager kutoka kampuni ya Mati Super Brands Limited. Sisi ni watengenezaji wa pombe kali kutoka mkoa wa Manyara, tuko pale Babati. Sisi kama kampuni ya Mati Super Brand tumeamua kuzunguka na mwenge huu ili kuhamasisha watu kuweza kuwekeza nyumbani, kutengeneza vitu bora na kuhakikisha watu wakitumia vitu hivi waenjoy vitu vya nyumbani. Katika kutumia vitu hivi vya nyumbani tunaruhusu au tunahakikisha mzunguko wa pesa unabaki nyumbani katika ukuaji wa uchumi na kutoa ajira kwa watu wa nyumbani. Kama unavyojua mwenge huu unaenda kuzimwa mkoani Manyara na sisi kampuni yetu inatoka Manyara Babati. So kwa mantiki hiyo moja kwa moja tukaona kwa nini tusianze na huu mwenge kutoka Singida, tumekuja nao Manyara, Dodoma, na mpaka Manyara kwenda kuhitimisha kuzima mwenge pale. Na kampeni hii tulionayo ni kuwa karibu pia na wateja wetu, sababu tunajua katika mwenge huu kuna wateja wetu ambao wanakesha hapa wakisherehekea mwenge huu, na pia sisi tukaona tusiwe mbali kuhakikisha wanasherehekea wakiwa pamoja na product zetu pendwa kabisa ambazo ni Tanzanite, tuna Strong, tuna Sedi, tuna Strong Coffee. Hiyo ndo main purpose kwa nini sisi tuko.
Labda wito wako ni upi kwa wawekezaji wazawa kwenye kuzalisha bidhaa zenye ubora ili kukidhi soko la ndani, kwa sababu kumekuwa na changamoto ya serikali kutumia fedha nyingi kuagiza bidhaa kutoka nje za nchi? Hiyo wito wako ni upi?
Sasa hivi kwanza wito wangu kabisa, kwanza kabisa Watanzania wasiogope kutumia vya nyumbani. Kuna kampuni ambazo zimeamua kujikita, kujizatiti kutengeneza vitu bora, na ninawahamasisha wawekezaji wengine wasikimbie kuwekeza nje, wawekeze hapa ndani na wahakikishe wanapitia principles zote za kutengeneza kitu bora ambapo Watanzania waenjoy na wafeel wanatumia kitu kizuri. Katika kuwekeza nyumbani tunatoa opportunities kwa vijana kupata ajira. Ukiangalia kama sisi kampuni yetu na wafanyakazi zaidi ya 300, wote ni Watanzania. Kama mimi hapa ni Mtanzania, niko hapa kupitia uthubutu wa mkurugenzi wetu kuwekeza Tanzania, ndio maana sisi tuko hapa. So na wanawashauri na washawishi wawekezaji wengine pia waweze kuwekeza Tanzania. Sio kuwekeza tu, kuwekeza na kutengeneza bidhaa bora ambayo Watanzania wenyewe watatuamini na kuamini product zetu.
Wito wako ni upi kwa serikali kwenye zile changamoto ambazo mnaziona nyinyi kama wawekezaji wazawa, wazifanyie kazi ili kusiwe na vikwazo vya uwekezaji?
Serikali kwa upande wa wito wa serikali waweze kutufanyia urahisi wa sisi kuwekeza, wawekezaji kuweza kuwekeza kama mkurugenzi alivyofanya, tupe urahisi, watupe urahisi wa kupata access kwenye vituo vyao, amini kwenye ofisi zao, kupata suluhisho mbalimbali. Najua katika uwekezaji una suluhisho, kuna matatizo mengi. Kwa hiyo milango yao iwe wazi kuwapokea wawekezaji ili wasipate changamoto, wanaweza kusolve changamoto zao kwa wakati, ili uwekezaji uweze kuwa mrahisi kwa kila mtu.